Usiseme tu Simba bingwa, utakuwa unakosea. Sema Simba Sports Club msimu huu 2024 2025 ni bingwa. Yani Dube yuko hapa, lakini bado Mbida na Steven Desse Mukwala bado wapo juu. Umeshanielewa? Kwa hiyo ina maana sisi tunachotaka tu mshambuliaji wa watani zangu asiwe juu, ni dhambi kubwa. Man of the match Huyu ametangazwa ni Jean Charles Ahoua ndo ametangazwa, lakini kwa jicho la nyama niambia Ladack Juma Chasambi, he deserved to be man of the match.
Wa mechi hii ya Kagera na Simba. Hilo swali lako lishaulizwa na watu wengi sana.
Ni Joshua Budo Mutale.
SGR.
Yes, huyu si hahitaji tu kuombewa. Yes, anahitaji kuombewa na kupigiwa dua maradufu.
Naam, barabara kabisa mtazamaji, dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya NBC ya Tanzania bara kati ya wenyeji wa mchezo kwa maana ya Kagera Sugar kwenye dimba la Kaitaba mkoani Kagera, ambao wao waliwakaribisha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Mchezo umetamatika na Simba wamefanikiwa kuibuka na ushindi, lakini sio ushindi tu, ni ushindi mnono wa magoli 5-2. Kiwango bora sana kikionyeshwa na mtokea bench Ladack Chasambi ambaye yeye ameweza kutoa pasi tatu za magoli, lakini surprise kutoka kwa striker left kuliko goli Desse Mukwala. Nisimsahau pia Lionel Ateba ambaye yeye alikuwa bench tu akiutazama wa mchezo kwa dakika zote 90 ya kuhusika na chochote. Lakini surprise kubwa aliyofanyiwa wana Simba siku ya leo ni kumuona mchezoni Elie Mpanzu, na wanasema mchezaji bora huwa hahitaji maelezo mengi sana, anajitambulisha mwenyewe. Lakini lililoniacha hoi zaidi ni kile kilichozungumzwa na mwanachama nguli na shabiki wa klabu ya Simba Mzee wa Saluti, ambaye amesema kwa kiwango hiki alichokiona leo basi Simba ni bingwa. Mimi niko naye, fuatilia mazungumzo yetu, karibu ututazame. Mzee wa Saluti, habari za muda huu, umeutazama mchezo kwa dakika zote 90. Tuambie ambacho unaweza kukizungumza kwamba ulichokiona wewe tofauti na walivyoona wengine, kwa maana kila mmoja anaona kwa namna yake.
Yes, of course, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Tumetoka kuangalia mchezo wa Simba Sports Club vs Kagera Sukari wa Nankurukumbi kutoka Bukoba huko Kagera. Mchezo ulikuwa ni mzuri wa kuvutia na mchezo ulikuwa ni mgumu kiufundi. Mchezo umeamuliwa na tuseme si individual brilliant tu bali hata na combination ya mifumo ya mwalimu.
Muunganiko.
Yes. Kwa sababu kuna wakati mwalimu ana inject material kwa wachezaji yanakuwa hayaingii, lakini mchezo unaamuliwa na individual brilliant, mtu mwenyewe tu binafsi. Unaona? Mfano Simba Sports Club hapa mchezo wa pili kutoka huu wa pili Tulicheza na Waarabu kutoka huu Yes.
Ken Gold. Satisfaction.
Ule uliamuliwa na individual brilliance na yes.
Kibu Dennis Prosper.
Lakini mchezo wa leo unaona kabisa plan A unaona inajibu lakini haijibu kwa uharaka zaidi. Plan B inakuja kumaliza kila kitu. Lakini niwaambie kwamba bado tunajenga timu. Lakini katika kujenga timu ifahamike kwamba katika kujenga timu huku huku Simba bingwa. Yes, yani mpaka hapa kwa sababu kuna vitu fulani vimenifurahisha, lakini kuna kitu kimoja au viwili bado naendelea kupata mashaka, lakini wakati tunavyoendelea nitakuwa najua vipi mwalimu kitu ambacho nachopatia mashaka anakifanyia kazi. Kitu ambacho nilichofurahi timu tulikuwa tunamisi sana mtu wa kudrive mpira, yani wa kushika mali twende kupunguza. Tulikuwa hatuna mtu wa kupunguza, Yes, tulikuwa tuna mtu tu wa kukimbia.
Kuvunja vunja ngome ile ya Moja kwa
Yes, lakini tumemshuhudia Elie Mpanzu ndani ya muda tu kadhaa tu, muda mfupi ameonyesha kiwango kizuri sana, yani kafanya ile transition to attack ile Ile driving force kafanya mara 5, kachezewa rafu mara 4.
Kwamba alichokifanya, wapo ambao wanacheza kila siku lakini hawafanyi hivyo.
Hawajafanya hivyo, lakini katika mchezo watu huwaga hawaringani, kila mtu huwaga ana majukumu yake.
Mmoja. Sawa. Sahihi.
Lakini kwa majukumu yake yeye, nilichokiona zaidi kwake, ana jicho la haraka. Kwanza anapiga mguu wa kulia, anapiga mguu wa kushoto. Hiyo ni advantage yake namba 1. Advantage yake namba 2, ana jicho la kuangalia hapa, si hakimbii beki hapa, yule pale ni beki, naenda nampiga chenga nammaliza. Lakini cha tatu, anaweza kuisaidia timu kuzuia na kwenda kufanya pressure, yani pressing ya timu kusogea mbele na kushinda magoli. Kwa hiyo hilo nimefurahia, lakini kuna kitu ambacho bado hakijanifurahisha. Deborah Fernandes Mavambo alipokuja alikuwa anaimbwa sana.
Unazungumzia mwanzo.
Yes. Alikuwa anaimbwa sana. Kuna baadhi wakawa wanasema kwamba huyu hata Chama haingii. Lakini Deborah Fernandes alikuja akacheza vema, lakini kadri siku zinavyoenda kiwango kinaenda kinafanya nini?
Kinapungua.
Kina drop.
Sasa hapa kwa mzee Saluti, unadhani labda shida itakuwa ni nini?
Ndio maana unaona yes. Shida nadhani ni kujiamini kupita kiasi, kujiamini kupita kiasi na majukumu yale anayopewa na kocha yawezekana hayatimii pase. Kwa mfano unakuta Deborah Fernandes leo hii anakuwa ni mtu wa back pass nyingi kuliko kushambulia. Ndio maana unaona takriban game 5 mfululizo hakuna game ambayo ameanza dakika 90 hata moja.
Ndio.
Kwa hiyo hilo ni jukumu la mwalimu kuangalia jinsi gani anarejesha kiwango cha mchezaji huu. Mchezaji wa pili ni Joshua Budo Mutale. Huyu yes, huyu si hahitaji tu kuombewa.
SGR.
Yes, anahitaji kuombewa na kupigiwa dua maradufu, kwa sababu kadri ya siku unayompa muda kwamba huyu walau atafanya nini, atabadilika, anaonyesha
Yaani Mutale anahitaji maombi na dua.
kwa hiyo vitu viwili kwa wakati mmoja. Maana kuna wachezaji wengine wanahitaji maombi tu au dua tu peke yake.
Sasa huyu maombi na dua.
Kwa sababu kuna wakati mwingine unaona mpira yeye na goalkeeper.
Niliona kama kuna nafasi ya goli pale.
Of course, sasa mpaka ile nikawa najiuliza pale anataka afanye nini?
Kwamba lilikuwa ni swala la kugusa.
Yes, ndio maana hata unaona Steven Desse Mukwala kuna pasi moja alipewa kama anapiga akaminya. Kwa hiyo kuna kujiamini ukiwa ndani ya box. Nadhani anakosa hicho kitu, kujiamini akiwa ndani ya box. Jambo ambalo alifanya leo na mechi iliyopita alikosa goli la namna hiyo hiyo, hakujiamini, akafika anabutua. Lakini the same tumeona mpira mzuri, mpira mzuri kabisa, mnyama ametawala kiwango cha fantastic subab nimeona. Lakini labda niulize TFF na bodi ya ligi, hivi ni nani huwa ana majukumu ya kumchagua man of the match? Au yawezekana tunaona mpira tofauti.
Wewe umemwona nani kwenye mchezo wa leo aliyotambulishwa kama man of the match
Man of the match huyu ametangazwa ni Jean Charles Ahoua, ndo ametangazwa, lakini kwa jicho la nyama niambia Ladack Juma Chasambi, he deserved to be man of the match.
wa mechi hii ya Kagera na Simba? Hilo swali lako lishaulizwa na watu wengi sana kwamba wanaochagua hawa wachezaji huwa ni kina nani, labda wao wanaona tofauti na wanavyoona wengine.
Sasa hapo ndo najiuliza wanaochagua hawa wachezaji, wanaochagua man of the match huwa ni nani? Kwa sababu hata kwa jicho la kawaida Ladack Juma Chasambi kacheza dakika 35, lakini 35 tu, sio kipindi chote cha pili. Ndani ya dakika 35 alizocheza katoa pasi 3 za magoli na pia katoa pasi moja ambayo iliyofanya dangerous attack ambayo Chalamanda akafanya nini?
Akatoa.
Akasave. Sasa sijui wanaangalia, je, labda tuambie, inawezekana hii ni mfumo wa biashara, kwa kuwa Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye anauzika, yani kuuzika kwamba anatangazika, bila shaka kuna billboard nyuma, wanataka ile picha apige nayo watangazwe, sijui.
Ndio.
Lakini kwa watu ambao wanachagua man of the match inatakiwa wawe wanaangalia kwa umakini mno, si mtu tu kafunga tu magoli unampa man of the match. Ni the same kwa mechi ya mtani wangu, Wameona tu mtu kafunga goli tatu ndio amekuwa man of the match, lakini sio hivyo, hakustahili kuwa man of the match.
Yaani kwamba Dube hakustahili
Hatuangalii kufunga, yani hatuangalii kufunga tu,
pamoja na watu wanasema ati trick ile mchezaji wa kwanza kwenye ligi msimu huu.
hiyo haigarantii. Maana yake tunaweza tukasema hata nani Chasambi ni mchezaji wa kwanza kufanya assist tatu ligi hii, kufanya assist tatu katika mechi moja, hakuna.
Bwana Mzee wa Saluti, watu wengi sana wanakutazama.
Yes.
Wewe kitu gani kina kushangaza sana kwa kocha Fadlu Davids?
Kinanishangaza ni kwamba
Sio kwa lengo baya, kama mwalimu na mbinu zake, yani kitu gani kinakushangaza?
no, mwalimu na mbinu zake yuko vizuri, lakini kwanza anawapa wachezaji muda wale ambao hawapewi muda, lakini wale wachezaji ndio hawafanyi nini, wale ambao hawapewi muda wakipewa nafasi hawamuimpress kocha. Kwangu mimi hanishangazi sana, hapana. Mimi kwangu ananishangaza
Yaani hakuna anayelalamika kwamba mimi sijapewa muda wa kucheza nikaonyesha.
hapana, hakuna, kwa sababu wakati hata alipokuja Kelvin Kigiri nikasema Kelvin Kigiri sasa ni muda wa kuwasha na wa kumstaafisha Shomari Kapombe, lakini imekuwa tofauti kabisa, yani ambapo anaingia hata mechi ya Ken Gold anaingia, badala ile mechi ndio ujiuze utangazike, unazubaa. Lakini angalia Valentin Nouma akipewa nafasi anaonyesha, unaona.
Anawasha.
Budo Mutale usiniambie hajapewa nafasi, kapewa nafasi nyingi, lakini bado inaonekana bado ni mchezaji wa bado ni kama sijui ana uoga, sijui kujiamini, lakini kuna wanasaikolojia waangalie jambo hili.
Mpaka basi.
Lakini tumeangalia mchezo mzuri pia. Nimefurahi sana Steven Desse Mukwala kufunga, kwa sababu unapokuwa forward afu bado na idadi ndogo ya magoli inakatisha tamaa sana, lakini leo kufunga goli mbili ina boost morali fulani ya mchezaji kuwa na goli nyingi. Ndio maana hata nilikuwa nataka nishangae kweli Dube amshinde magoli Steven Desse Mukwala au Lionel Christian Ateba Mbida.
Mbona lakini
Nikaona haliniingia akilini kabisa. Ndio maana umeona leo Christian Ateba Mbida na Steven Desse Mukwala leo wapo juu yake. Kwa hiyo
yani Lionel Ateba na Dube pamoja kufunga titriki, wao wako juu yake.
yes, yani bado wapo juu. Yani Dube yuko hapa, lakini bado Mbida na Steven Desse Mukwala bado wapo juu. Umeshanielewa? Kwa hiyo ina maana sisi tunachotaka tu mshambuliaji wa watani zangu asiwe juu ni dhambi kubwa, au yeye mtani wangu kuwa juu yangu ni dhambi kubwa.
Jibu swali, wanaosema Dube ni top scorer msimu huu, watu wameliona hilo.
Yes. Dube ni top scorer msimu huu. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 18 inazungumza kila mmoja ana uhuru wa kutoa maoni yake ili mradi asivunje sheria za nchi. Ni maoni yao, inabidi tuwaheshimu. Ila kwa mimi naona kabisa Lionel Christian Ateba Mbida na Steven Desse Mukwala wakienda kutai, yani tuzo, sijui kama kanuni zimebadilishwa, wakienda kutai pamoja kule katika ufungaji bora wa magoli itakuwa kama enzi zile Boko na Mugalu
Wanapishana. Huyu ana goli 16, huyu ana 17.
na ndo Simba Sports Club ndo tutakuwa hivyo.
Bwana mnyama bingwa
Kama kawaida, yani niliwaambia hivi mwanzoni, nimeanza kwamba sasa hivi tunatengeneza timu, lakini katika kutengeneza timu Simba Sports Club bingwa. Na katika watu wanapozungumza wasisemi tu Simba bingwa. Simba zipo nyingi. Kuna Simba wa Teranga, Simba wa Yuda, Simba Cement, Simba Holding Company Limited. Kwa hiyo Simba Sports Club ni moja.
Simba wa Yuda. Umemtaja Simba wa Yuda.
Kwa hiyo usiseme tu Simba bingwa. Utakuwa unakosea. Sema Simba Sports Club msimu huu 2024 2025 ni bingwa. Usisemi Simba tu, Simba zipo nyingi, lakini Simba Sports Club ipo moja. Kwa hiyo naweza nikasema Simba Sports Club msimu huu 2024 2025 bingwa NBC Premier League.
Bwana mimi siongeze meno.
La takhafu.